Al-akhi wasema hivi kwamba Ahlusunna wal Jamaa wanaamini qadari na ndivyo mambo yalivyo. Sema lakini na sisi tunaomba sana dua ya kuongezewa umri, wakati umri umekadiriwa, hata inapofika kabisa mtu anataka nini, anataka asiondoke mapema. Hapa vipi? Kama vile anasema mbona kama inapingana na qadari. La, katika hadithi iliyokuja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam asema, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimah, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye asema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mwenye kutaka kukunjuliwa riski kwa wingi na Allah na kuongezewa umri, basi ni aunge udugu. Tafsiri ya hadithi hii bimaana riski ni maktubu, imeandikwa, lakini tunaambiwa tuombe. Kwa hiyo kuomba hakupingani na tawakkul na kule kumtegemea Allah, wala hakupingani na qadari. Tunaambiwa tuombe kuzidishiwa umri, japo baadhi ya wanazuoni wanasema ni kubarikiwa katika umri, ule umri wa nini uwe na nini na baraka. Zote tafsiri, zote ni nini? Tafsiri. Angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehemu nyingine anasema khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora wenu ni yule ambaye umri wake umekuwa ni mrefu na matendo yake yamekuwa nini. Kwa hiyo la yamna kuomba kuongezwa umri, haipingani na qadar, haipingani na nini? Na qadar. Barakallahu fik.